Wakati wataalamu wa afya wakionya kuwa uvutaji sigara ni hatari kwa afya za binadamu, hali imekuwa tofauti kwa Mihayo Ngalita ambaye kiburudisho hicho kimemwepusha na mauti katika mgodi aliokuwa akifanya kazi kuporomoka na kuua waliokuwamo. Katika tukio hilo lilitokea alfajiri ya kuamkia Januari 13 mwaka huu, wachimbaji wadogo 22 walifariki dunia kwa kuporomokewa na gema katika mgodi wa madini ya dhahabu ulioko kijiji cha Ikanabushu, wilaya Bariadi mkoani Simiyu. Akizungumzia ajali hiyo jana Alhamisi Januari 18 mwaka 2024, Ngalita amesema ni kudra na mapenzi ya Mwenyezi Mungu mimi kuwa hai hadi leo. Hamu ya kuvuta sigara ndiyo imeninusuru na kifo. Nilikuwa chini ya mgodi na wenzangu tukiendelea na kazi na tulishafikia eneo la uzalishaji kwenye mwamba wenye madini. Ghafla nilipata hamu ya kuvuta sigara na kwa bahati mbaya sikuwa na sigara kule chini.